Tumetoka kutazama interview ambayo ameifanya Tanasha kupitia show ya Switchboard kutokea pale nchini Kenya, na unafahamu sasa hivi anafanya media tour kuhusiana na kazi yake mpya radio ambayo ameifanya na Baraka Jacuzzi.
Yeah, kupromote kazi nini na vitu kama hivyo. Yeah.
Wote hao ni watangazaji kwa maana ya Tanasha pamoja na Baraka, wanafanya kazi kwenye kituo cha NRG cha pale nchini Kenya.
NRG. Yeah.
Sasa kwenye interview hii Tanasha ameweza kuongea vitu vingi ambavyo pengine tulikuwa hatuvifahamu.
Yes.
Na nadhani watu wengi ambao wanaofuatilia sana ama wanafuatilia sana maisha ya Diamond na Tanasha ama mashabiki wa Diamond na Tanasha, kuna baadhi ya vitu pengine wanatamani kuvifahamu kutoka kwao.
Yeah.
And Tanasha anaweza kusema baadhi ya hivyo vitu pengine akaweza kuviongea kupitia interview hii ambayo imefanywa pale nchini Kenya.
Yeah, ametuweka wazi kwa sababu unajua wengi tulikuwa hatujui, lakini mimi nizungumzie kwanza kuhusu kumuhusu nani yule Baraka Jacuzzi.
Yeah. Baraka Jacuzzi. Yeah.
Unajua naamini kabisa kupitia ngoma ya radio imemfanya mshikaji huyu sasa na yeye kwanza labda watu kumfuatilia. Mimi nilikuwa by the way simjui, nisiwe muongo, nilikuwa simfuatilii kabisa.
Yeah. Yeah. Yupo kwenye industry lakini yeah.
Oh, yeah, lakini baada ya kufanya kutoa nini Tanasha kuachia ngoma yake ya radio, ulizama tena kumtafuta kuangalia, je, alifanya ngoma nani, nyimbo gani miaka ya nyuma kidogo, tukaona ngoma yake ambayo ameimba na huyu mshikaji Baraka, na tunaona kabisa kupitia ngoma ya radio sasa mshikaji naye anapata interviews na vitu kama hivyo, kidogo muziki wake unaanza kutambulika na watu.
Yeah. Na Baraka mwenyewe ameweza kuongea kuzungumzia mchango wa Diamond kwa Tanasha kupitia hiyo interview na kusema kwamba Tanasha sasa hivi ana kila kitu kwa sababu ana backup ya kutosha kwa maana kubwa sana, akimaanisha nguvu ya Diamond, na akazungumzia kwamba Diamond ni msanii mkubwa East Africa, Afrika na duniani vile vile, ana uwezo wa kupeleka mambo akaenda, umeona.
Kabisa. Yeah, kweli. Diamond, yeah. Yeah, ni kweli. Yeah.
Sasa ukiangalia hivyo, hii ni advantage kubwa sana kwa Tanasha kwa mujibu alichokizungumza Baraka Jacuzzi kupitia hiyo interview.
Yeah.
Lakini kitu kikubwa ambacho tumeona tukujuze mwana SNS, kwa sababu inawezekana pengine ulikuwa ufahamu, hata mwenyewe nilikuwa sifahamu Diamond na Tanasha walikutana vipi.
Hawajui. Hakuna ambaye anajua kabisa.
Yeah, kwa sababu tumeshtuka tu Diamond alianza kutupostia kipindi kile yuko Mtwara kwenye Wasafi Festival, akaweza kuposti picha ambayo ameandika maneno ufukweni, umeona, na akaandika Tanasha sijui na nini, akaweka maneno mengi sana pale.
Sasa festival ile. Yeah, ufukweni pale. Yeah. Kabisa.
Yeah, sasa watu wakawa wanajiuliza Tanasha ni nani?
Ni nani?
Baadaye akaja kumuonesha Tanasha ni nani na mapenzi yameanza, lakini wengi wakawa hawajui walikutana vipi.
Ilikuwaje? Yeah. Ilikuwaje?
Yeah.
Unajua bwana, Mondi ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa ni wa kusurprise watu kwenye issue ya mahusiano. Yaani unashangaa tu kalala ameamka yupo na huyu, na hatujui nini ambacho labda walikutana wapi, ilikuwaje, na ni ngumu, ni siri unajua.
Yeah. Kweli.
Yaani mahusiano ya mtu ni siri yake yeye mwenyewe.
Yeah.
Lakini Tanasha ametuweka wazi nini ambacho kilifanywa wakutane, walikutana wapi na vitu kama hivyo.
Sawa. Sasa Tanasha anasema walikutana na Diamond Platnumz Club, na baada ya kukutana club hawakuzungumza sana, walizungumza kidogo tu, and then baadaye sasa baada ya siku kadhaa Diamond akaanza kumDM, kwa maana ya kumtumia message kupitia Instagram Tanasha.
Okay. Akaanza kumchokoza. Na hiyo ilikuwa ni miaka miwili iliyopita.
Yeah. Miaka miwili iliyopita.
Tuseme 2017.
Yeah.
Kitu kama hicho.
Yeah, kwa sababu sasa hivi ni 2019, so miaka miwili nyuma ni 2017 ndo alipoanza kumchokoza.
19. Yeah. 2017. Sometimes mwanangu mitandao ina nguvu.
Ehe. Sana. Nakumbuka hata Mr. Blue vile vile alimpata mke wake club.
Kumbe inawezekana. Unajua watu wanachukulia kila ambaye anakwenda club labda ni malaya au ni muuni, umeona mtu fulani ambaye hajielewi.
Yeah. Yeah.
Lakini tunaona mpaka leo Baisa yuko na mkewe, na mara ya kwanza walikutana club.
Kabisa.
Tanasha na Mondi pia walikutana club. So club ni sehemu ambayo watu wanakutana, Viunganishi, kiunganishi.
That's right. Yeah, so Diamond amekutana na Tanasha Club, lakini baada ya hapo kama Tanasha anavyosema alianza kumtumia hizo DMs, wakaanza kuchat chat and then mambo mengine yakatokea kama tulivyoona.
Yeah.
Sasa hivi wapo kwenye mahusiano and wana mipango mingi sana. Tunaomba waoane kama walivyotuahidi, au sio?
Na wakati huo Mondi anaweza kumtumia Tanasha DM. Alikuwa na mahusiano Tanasha, eh?
Tanasha alikuwa kwenye mahusiano, yeah.
Alikuwa kwenye mahusiano. Lakini Mondi pia alikuwa na
Ehe, na kipindi hicho Diamond vile vile alikuwa kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady.
kwa hiyo tuseme sasa Mondi alianza kumchokoza Tanasha kipindi bado yuko na Zari yani.
Kipindi bado yuko na Zari, na kipindi kile unakumbuka ndo tayari vuguvugu la Hamisa limekuwa kubwa, ile skendo ya kuzaa na Hamisa nini imekuwa kubwa sana na ikawa inamchanganya sana Diamond.
Vuguvugu la kina Hamisa ile. Yeah. Yeah, Sasa wakati huo Mondi yuko na Zari, alafu kuna vuguvugu la Hamisa, alafu tayari pia Anamdm kidogo Ajiwekea mazingira.
Yeah. Tanasha. Alimweka Tanasha kama backup. Ina maana lolote likitokea basi nakuwa niko safe kwa kupata mtu mwingine.
Anajiwekea mazingira ila wanaume ndio sio poa.
Yeah. Umeona? So miaka miwili nyuma. By the way, tunasema kwamba kwa mfano tuzungumzie interview ambayo amefanya Diamond hivi karibuni. Yawezekana pengine Diamond wakati anamtafuta Tanasha, hatufahamu. Ili yawezekana pengine yeye na Zari walikuwa washaanza ku chini chini, labda walikuwa tayari hawaelewani kabisa.
Yeah, ni kweli.
Ukiacha maisha ambayo social media tulikuwa tunayaona.
Na kuunga mkono mzee.
Sababu mpaka Diamond alifika tena kwanza kumcheck Tanasha ana nini kipindi kile, unajua tena pengine tayari walikuwa washaanza kuvurugana ukizingatia zile scandals na nini.
Yeah. Nakuunga mkono.
Zari mwenyewe ali react, lakini mwisho wa siku akaonekana kama yupo sawa. Diamond akaahidi kwamba atapiga magoti mpaka South, South kwenda kuomba msamaha na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mambo yalikuwa vile. Sasa pengine walikuwa hawako sawa chini kwa chini.
Yeah, kabisa. Mambo ya ndani yale.
Na ndio maana hata Zari alikuja kumtandika ua jeusi Diamond kwenye Valentine's mwaka jana 2018 mwezi wa pili. Diamond akaona like yeah, it's okay, yeah.
Kawaida tu, kwa sababu tayari na mtu pembeni, ana backup ipo.
Kingine Diamond vile vile aliweza kuongea kwenye interview kwamba alikuwa hana mapenzi yale makubwa kama Zari aliyokuwa nayo kwake.
Yeah, kabisa.
Umeona?
Alikuwa anafanya visa ili amuondoe mwenyewe.
Pengine inaweza kana ni visa.
Kwa hiyo ndio maana hivyo kina nani hao, kina Tanasha, kina nani kwa anafanya. So nadhani alikuwa anajiwekea mazingira mazuri.
Yeah.
Hata akija ikitokea yeye na Mama Tio wamezinguana au labda na Hamisa wamezinguana, vitu kama hivyo, Tanasha yupo.
Hamisa by the way hakumweka official kwa sababu Hamisa alikuwa kama ni mtu wa pembeni, unaelewa?
Yeah, ile kweli. Yeah, ni kweli niseme yani
Na kwenye interview aliongea kwamba Hamisa ni mchepuko, nakumbuka. Ile interview ambayo ilikuwa kubwa sana yeye.
yeah, kabisa. Kwa hiyo ni sehemu ya kupumzikia.
Yeah.
Akiwa na stress.
I say. Sasa finally Tanasha ameweza kutuambia hayo kupitia hiyo interview ambayo ameifanya na ameweza kusema hayo yote. Nadhani pengine walikuwa wayafahamu. Mimi sijashangaa kwa sababu naamini hata klabu vile vile watu wanakutana na maisha waga yanaanzia hapo. Watu wanakutana social media, mambo ya DM na nini yanaanzia hapo, maisha na mwisho siku yanakuwa makubwa, mambo yanaendelea. Tanasha anaonekana ni mtu ambaye yuko ana amani sana akiwa na Diamond.
Yani ni kweli. Kwa sababu gani? Kila kitu anapata. Yani kila kitu anapata. Mziki unaenda vizuri kama hivyo, fan base inakuwa, yuko na amani, Mondi mwenyewe kama hivyo. So kwa upande wake mahusiano yao kwa sasa yako na amani kama wanavyosema, hata wanavyoongea ukimwangalia usoni.
Yeah. Okay.
Umeona yuko na amani.
She's so happy, yani ana uhakika na maisha.
Yeah, yuko vizuri kabisa.
Bwana.
Tena.
Sio mchezo.
Kabisa.
Kitu kingine ambacho Tanasha kakiongea kwamba pengine tunafahamu wadada wanapenda sana kujipenda, unaelewa zile. Na miongoni mwa vitu ambavyo wadada huaga havikosi, masuala ya poda, sijui nini nini, masuala ya urembo urembo, kwenye handbag lazima utavikuta.
Yeah, kabisa. Yeah.
Sasa ukifungua kwenye handbag ya Tanasha lazima utakutana na perfume, utakutana na pesa na utakutana na makeup.
Yeah. Makeup.
Yeah.
Hiyo unajua
So mchezo. So mchezo.
kwa dada wengi.
President bwana Baby Sky anatutolea hapa.
Yeah, kabisa.
Anatutolea kwenye handbag yake hapa mapochi, vitu kama vyote.
Vikorombwezo. Vikorombwezo.
Sasa hivi vya nini vyote hivi? Mbona vitu vingi vingi?
Amna. Kioo, brush ya kupakia poda, lipstick za aina mbili. Colorless lipstick.
Bwana.
Hii nilichukua Syria hii. Alafu na Revlon matte.
Okay. Okay.
Vizito. Ile lazima kidogo uwe vizuri mfukoni
Ase bwana maswala haya bwana ndo maana
Alafu umesema na nini? Na hela.
na hela.
pesa. Mama, mama. Guys, zimetolewa nyekundu ndani. Zimemwagwa nyekundu ndani kutoka kwa Baby Sky.
Kwa hiyo ina maana Baby Sky na Tanasha
Hizo shingapi hizo? Tunaomba tuhesabu.
wanatembea katika njia moja.
Nyingi.
Naomba ifahamike, au sio?
Ukianza kuhesabu
Tunaomba tuhesabu huo mtonyo tunaomba tuhesabu.
utajing'ata ulimi.
Mimi nahisi wasikie crazy.
Yeah.
Wanawake ambao wanatembea na pesa kwenye pochi zao na vitu kama na makeup kama hizi ni wachache, ni kundi fulani hivi, sio kila mtu unaweza uka-afford kitu kama hicho.
Okay. So kila mtu anaweza kuafford kutembea na hela kwenye pochi.
Yaani kuwa na makeup kwenye pochi, kuwa na mitonyo inategemea pia na kundi la watu.
Yeah. Yeah.
So Presida kidogo hapa anatupa kidogo hints za
Labda President tuambie like, kwa hiyo ina maana makeup ikipungua kidogo mnachukua time mnajiongezea tena.
Mfano, no, so unajua mimi kama mimi, I have a lot of meetings.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unavotembea unapigiwa unakumbuka, unaangalia kwenye diary yako nilikuwa na meeting saa 8. Then hapo umefanya makeup asubuhi, at least hata upake kapoda tu basi, hata kutoa mafuta kidogo nini, kujiweka tu smart.
Yeah.
Lakini sio muda, sio siku zote natembea na makeup.
Okay.
Ni just only powder, brush pamoja na lip. Yeah.
Wow, hatari sana. Kwa Tanasha anasema perfume, pesa na makeup. Presida naye ana perfume. Perfume hujaweka?
Perfume?
Eh.
No.
Au Ah, inakaa sana hii.
Perfume. Si unajua perfume yangu eh?
Zile
Ehe.
Bwana.
ambazo za mwezi mzima.
Sio mchezo. Sio mchezo. Gharama yake sitaki kujua kwa sababu nitataka nifanye mambo ya Yuda hapa tukauze tupate hela.
Yeah, kabisa. So mzee jipange na wewe.
Sio mchezo bana.
Yaani mama apate vitu kama hivi na wewe kwa upande wako, au sio?
Sio mchezo, sio mchezo. So guys, tunajaribu kidogo kuzungumza interview kubwa ya Tanasha. Labda Tanasha anasema alikutana na Diamond Club. Pengine kwa mara ya
Kwa mara ya kwanza yani.
Kwa mara ya kwanza.
kwanza.
Baada hapo Mondi akaanza kum-DM nini, anamchokoza yani DM yule.
Akawa anamtumia sana DMs na nini.
Hivyo.
Wanasema love at first sight.
Yeah.
Kwa hiyo si shangai, sioni kitu cha ajabu, manake mapenzi ni kuangukia popote. Iwe mmekutana kanisani, iwe mmekutana kwenye washroom, huyu anatoka kwa ladies washroom, huyu anatoka men's washroom, mkakutana, mkagonganisha macho, mkapendana. Kwa hiyo mi sioni ajabu, mapenzi ni popote. Kwa hiyo kama walikutana club wakapendana, it's good.
Wow.
Navuta picha hapo yani ile wamegongana nini wakaangaliana. Dogo wangu hapo siku hiyo kule Tandale na yule Mwajuma.
Hivi ngoja.
Mwajuma wewe, Mwajuma Mwandomula.
Hamna. Sasa Mwandumula siku zake nje huko Tandale kwa Mtogole hapo.
Kwani Esco, mimi nikuulize leo swali leo.
Niulize please.
Nikuulize tu swali. Kwani wewe mbona uwaga unamnanga sana mwenzio? Mara leo yuko na Mwajuma, mara kesho yuko na
Yaani
Sema wewe
nani,
huyu
Presida.
mara sijui yuko na nani.
ni kijana wa matukio. Yaani ni mtu ambaye ana matukio mengi sana ambayo mimi nabahatika kuyaona by the way. Ndio maana nakumbuka siku hiyo Tandale pale.
Sasa matukio gani ambayo Presida anashindwa kuyaona na tupo wote ofisini?
Lakini wewe aka
Muda mwingi nje niko na wewe. Alafu president ana vikao vingi, mara GSC, mara huko, yani vikao vile vizito. Muda mwingi anakuwa hapo ofisini hayupo. Ni mtu wa vikao. Uko na sisi muda wote.
Wana SNS naomba mnitetee huyu kijana ananiandama sana jamani eh?
Hiyo mimi sinamwambiaga na ule ugonjwa wa defense mechanism.
Hamna.
Defense mechanism. Na doctor alishamwambia Dr.
Hapo anajisemea moyoni mwenyewe.
Chachu.
Yaani hapo anakusema wewe, hapo anajiwaza mwenyewe moyoni.
Hamna, mimi nasemaga ukweli kwa kweli.
Na yule ulomposti jana.
Nani?
Uh-oh.
Ile ni Ramadhan. Ile ni Ramadhan Karim.
Guys, tunaomba tuende kwenye page ya Esco Donald.
Umeona?
Karin sijui kutoka Kenya anamkubali sana.
Iko private.
Tuende kwenye page ya private.
Iko private.
Umeanza kwa lini page yako private?
Kitambo tu.
Lakini ujumbe wangu umeufikisha?
Sema sio mchezo.
Ujumbe huu President.
Sio mchezo.
President sikiliza.
Ujumbe wangu umeufikisha?
Hii ni Ramadhani. Kwa hiyo nimeposti mtu ambaye amevaa hijabu kusisitiza
Na si ndio?
Alafu ukasema blessed.
Shemeji yetu. You are blessed yani kuwa naye.
Nani?
Sema hongera sana, ni mkali sana huyu.
Hamna.
Hongera sana.
Ile picha tu.
Jicho kaa lote.
Umeona ile picha tu ile.
Jicho kama lote. Mtoto nini?
Msimsikilize Chris.
Rangi ya mtume.
Msimsikilize Chris, hapana.
Anapenda sana.
Hakuna ukweli wowote katika hilo.
Kwani si page yako ipo baba?
By the way, Tanasha ametisha sana.
Tanasha vipi sasa wakati tunazungumzia page yako?
Yaani upendo ambao na Mondi upo na tukujua kama pengine walikutana
Ni vizuri.
Yeah.
club, man. Nimeipoteza hiyo.
Tunasema kwamba sawa sawa tutakupata tu siku nyingine. By the way, sisi tunasema tunaomba kwamba ndoa iwe kama walivyotuahidi, kuna walivyoahidi wenyewe kwamba watafunga ndoa na nini. Of course ina make sense wakioana na mambo mengine yakaendelea, au sio?
Yeah, kabisa.
So guys, nyinyi mna mtazamo gani kuhusiana na hili? Pengine wewe mwana SNS ushakutana na boyfriend ama girlfriend wako club, au mlikutana mazingira gani, au kama upo single share hapo vile vile kwenye sehemu ya comments.
Kweli.
Lakini nataka kumalizia kitu.
Mimi nasemaje? Kumbe DM ina nguvu sana. Yaani DM ina nguvu sana. Yaani DM imemsaidia Mondi akampata.
Jana wako.
Kama nyinyi ambavyo waga mnapenda DM.
Amna, nasemaje?
Hawa wana mashabiki wa Esco pamoja na Chris. Hawa mara nyingi sana waga wananiomba niwapige picha, na wapiga picha nzuri tu.
Kijiji kinaungua leo.
Lakini wakishasema DM tu
Kamati ya roho mbaya.
Hatuzipati.
siwape picha zao. Kwa sababu wao wanaposti wapate DM. Jamani, mwe mnawaonea huruma huko mnawatumia DM.
Amna pesa. Mimi nasemaje? DM ina nguvu kwa sababu imesaidia Mondi na Tanasha kuwa katika nini? Mahusiano ni kupitia DM tu.
By the way, Presida waga natamani hata aendeshe akaunti zetu kwa sababu akisikia DM zinamkata sana.
Kabisa. Kabisa.
No, napenda muwe vijana wazuri.
Sio wewe unaelewa.
Waje DM.
Napenda muwe vijana decent, vijana mnaojitambua, mnaojielewa, mnaojiheshimu.
Kweli.
Sio leo uko na huyu, kesho uko na yule, kesho
Kweli kweli. Kweli.
Uh-oh.
kutwa uko na yule.
Mbona kama alamu inamgusa mtu hiyo?
Hilo sitalikubali kwa kweli.
Nagusa nani?
Ah, sijui bwana, mimi nimesema tu.
Hilo sitalikubali, ndio maana uwaga na kuaga na mkianza kusema hii picha hii nikiposti najua DM nyingi zinakuja, ndio maana waga nazichinjia baharini.
Oh, swalala.
Haya bwana.
So guys, subscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa taarifa nyingi zaidi.